Kapalu.
Eh,
Juma ngapi leo Kapalu?
leo ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 7 na kweli
Siku zinakwenda. KTO leo hakuna jua, mawingu, mvua. Wewe umenyesha sana Dar es Salaam.
lakini sio ya maafa, ya kawaida sana, sio ile ya maafa, bali ni ya kawaida
Sogea wakuone bwana. Kwa sababu Ulaya huko kuna joto mpaka watu wanashindwa kufanya kazi, unajua.
kwa sasa hivi.
Wanaofanya kazi za nje.
Kwa sasa hivi
Nyuzi joto 42, 43, jua kali sana.
changamoto,
Sisi huku tuna hali ya hewa nzuri.
jambo la kumshukuru Mungu.
Hakika hakika. Ndio maana hatujaongea siku mbili tatu.
Ni kweli.
Unajua jana tulikuwa na ugeni KTO. Mheshimiwa yule nani mkuu wa mkoa wa Simiyu, David Kafulila, tulikuwa naye jana.
Okay. Kweli hata mimi mwenyewe nilipita pale nyuma uko nje huko nikaiona ile V8.
Okay, ndio usafiri wake.
Ni sawa sawa.
Sisi tunahangaika na baiskeli, wenzetu wa lakini anasafiri mbali, ana mambo mengi. Mkuu wa mkoa unajua lazima awe na gari kama lile kwa sababu ya safari zake nyingi, ndio.
Lakini lakini ni ya serikali sio yake.
Ile sio ya kwake, ya serikali.
Lakini unataka kusema V8, je, angekuwa na gari ya kawaida tuseme isingeweza kumkizi safari zake?
Sasa mkoa wa Simiyu unaojua ulivyo kubwa kweli kweli, alafu barabara zao labda wanahitaji kwa sababu ya kazi zao.
Nafahamu.
Tuachane na hilo gari lake. Lakini yule bwana unamkuona mkumbuke kwa nini?
Mimi namkumbuka ndo kama hivyo, tunajua kwamba ni mkuu wa mkoa
Yule ni mzee wa escrow. Unaikumbuka escrow? Mzee wa escrow. Yule ndo aliibua lile sakata la ufisadi mkubwa wa escrow.
escrow.
Wale hela zile walikuwa wanatembea nazo kwenye masandarusi wapo. Hela nyingi tunakumbuka wakati ule.
Ile ilikuwa hapo nanili utawala wa Mkapa au
Nyuma kidogo kulikuwa na escrow. Unaikumbuka lakini hiyo kashfa.
hiyo mimi naijua, lakini sasa ndo nafuta.
Sasa yule ndio aliibua ile akiwa mbunge.
Gavana anasema, anakiri kwamba jambo hili kwa namna presha ilivyokuwepo ya kutoa pesa ile, mimi kama gavana sikuwa na namna. Yeye mwenyewe gavana anakiri kwamba palikuwa na mashinikizo makubwa ya vigogo wa serikali hii kuhakikisha pesa ile inaondolewa.
Sawa sawa,
Yaani ikifika mahala mpaka kuna mwanasheria mmoja mkuu wa serikali anaitwa Jaji Werema alimuita tumbili yule. Yaani alikasirika, alimuita tumbili. Unakumbuka?
nakumbuka.
Na si kwa nini alimuita tumbili? Wewe unafikiri kwa nini?
Inawezekana labda mtu anaweza kufananisha tabia zako alafu akimfananisha na yule mnyama, inawezekana akaona vinauiana, kwa hiyo inaweza
Kwamba Kafulila alikuwa anaruka ruka sana ile mishale yao. Alikuwa anamuinda kweli, ila kio yeye anaruka.
ndio hicho labda ndio maana ni kweli
Kama tumbili, si ndio? Sasa leo tumbili amekuwa mkuu wa mkoa. Sasa yule Jaji Werema akaenda kule Bariadi, inabidi akaripoti kwa tumbili.
ambaye aliomwita
Umeelewa? Ndio siasa ilivyo.
ni kweli.
Chura unayemdharau wewe leo unamuita chura katika siasa, kesho anaweza akageuka simba.
Lakini wanapokutana nini, lakini yale maongezi yao ya nyuma wanakumbuka au sasa hivi wanasonga mbele tu yale ya nyuma.
Siasa ni majadiliano, maisha ya siasa lazima yaendelee.
Okay, sawa sawa.
Hakuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu.
Ni kweli.
Kuna maslahi ya kudumu. Lakini yule bwana nani, bwana Kafulila, nitakuwa nakutana naye, namuona mtu mmoja makini sana.
Sawa sawa.
Na mtu wa mkoa hapa na vitu vingi, nilikuwa naye muda mrefu ofisini. Anasema vision. Yaani kama kutakuwa kama siku moja yule akija kuwa mbunge, mimi nafikiri alisema hivi, akiwa mbunge siku moja akigombea akawa mbunge, rais yoyote atakayekuwa miaka hiyo lazima amteue yule kuwa nini? Kuwa waziri.
Waziri.
Sababu ana uwezo, ana vitu vingi.
Lakini unavyomuona kama kweli itatokea hivyo na akiwa waziri, wewe uliona anafaa kwa waziri wa nini labda?
Na mimi siwezi kujua, lakini ana mambo mengi.
Si mtazamo wewe si unamjua, lakini kimtazamo unaweza ukasema da, huyu akisimama wizara fulani au wizara fulani kidogo angekamata vizuri. Wewe mtazamo.
Wewe unataka kunichonganisha kwenye siasa. Kuna mtu hapa nikitaja wizara ambayo inamfaa yule, anaweza kuwa adui yake. Sababu hiyo wizara ina mtu, unajua?
Sawa sawa.
Bwana, mimi sina mengi. Sijui kama una lolote. Mimi vile vile na kazi zangu.
Mimi lolote bwana, mimi sina. Mimi lolote sina, ila nili katika comment tu kuna mtu aliniuliza bwana pale KTO yule bwana mwenyekiti, yani ni wewe bwana Majidi, yule ni mwenyekiti wa KTO au mkurugenzi wa KTO, mbona hatufahamu?
Sasa unataka mimi nijibu swali hilo? Wewe usimjibu huyo mtu.
Mimi sijaweza kumjibu kutokana nini, kuna hapa hapa watu wanakuita mkurugenzi, hapa hapa watu wanakuita mwenyekiti. Sasa sijajua hivyo vyeo vyote ni viwili, ni vyako au
Mwenyekiti wewe unaita mimi mwenyekiti.
Mimi nakuita mwenyekiti.
Sasa kuna kijiji cha kusadikika. Sasa mimi na wajumbe wangu wale ambao wanaita mwenyekiti, wala sijautafuta mwenyekiti. Alafu mwenyekiti mwenyewe wanasema wa Muyaya, yani yule ambaye wa kudumu. Hamna uchaguzi kwenye mwenyekiti wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukija kwenye kesho ndio hilo lingine. Ndio.
Basi haina shida.
Ushaelewa?
Haya.
Ah, shukrani sana.